Linahusu tukio la ajali ya moto kusababisha vifo. Tukio hili lina taarifa yake ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 majira ya saa 7 mchana huko katika maeneo ya Mpazi Mashambani, kijiji cha Nyarugusu, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, huko maeneo ya mashambani, watoto wawili wajulikanao kama Lyumwema Festo mwenye miaka 2, kabila Mrundi, na Enifa Festo mtoto wa miezi 3. Watoto hawa wote waliungua moto na kufariki dunia. Na chanzo cha tukio hili ni kwamba watoto hawa waliachwa nyumbani na baadaye moto ukawa umeshika kibanda cha nyasi ambacho wazazi wao walikuwa wanaishi na kusababisha kifo cha watoto hao. Baada ya tukio hili la kusikitisha, wazazi wao walikimbia kwa sababu wote wawili walikuwa ni wahamiaji haramu na walikuwa wameingia nchini sivyo halali kwa kufanya shughuli za kilimo. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea na pia tunaendelea kuwatafuta wazazi wa watoto hawa waliofariki. Lakini pia tukio la pili ni ajali ya moto na kusababisha kifo ambalo limetokea tarehe 30 mwezi wa 12 majira ya saa 10 za asubuhi ya leo huko katika kitongoji cha Kigeleko kilichopo kijiji cha Mpeta, kata ya Mganza, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza. Mtoto Rose Kesi Masanja mwenye umri wa mwaka 1 pia amefariki dunia akiwa anapeleka hospitali baada ya kujeruhiwa kwa moto. Taarifa yake ni kwamba tarehe 29 mwezi wa 12 majira ya saa 4 za usiku, mama wa marehemu ambaye anaitwa Janet Masanja alikuwa amekwenda kisimani kwa ajili ya kuteka maji na kuacha mtoto wake akiwa ndani ya nyumba, lakini wakati anarudi alikuta wananchi au wanakijiji majirani wakiwa wanazima moto na tayari moto huo ulikuwa umeshamjeruhi mtoto wake ambaye kwa sasa ni marehemu. Chanzo cha tukio hili inasemekana ni upepo uliovuma na kurusha cheche za moto kwenye kibanda cha nyasi ambacho mama huyo alikuwa anaishi, ambapo moto ulishika nyumba hiyo na kuweza kumuua au kumjeruhi mtoto huyo ambaye sasa ni marehemu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika kituo cha afya Nguruka na tunaendelea kufuatilia kujua kwamba aidha ni cheche za moto au kuna mkono wa binadamu. Kimsingi bado hatujajua watu hao walikuwa wanafanya kazi kwa mashamba ya nani, kwa sababu lile ni eneo la mpaka ambalo karibu kila mkulima ameajiri watu kutoka nchi jirani ya Burundi. Kwa hiyo kila mtu kwa sasa limetokea la ajali ya moto, kila mtu hajatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kujulisha au kuidhinisha kama ni nani na alikuwa anafanya kazi kwa nani. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi.